Katika jina la Yesu. Simama kwenye nafasi yako, kwenye kiti chako. Hajaolewa bado, ila wakati akioa kamba imekatika, ya kwamba ilikuwa hata akiolewa asipate mtoto. Kuna kiapo kiliapishwa, lakini leo hicho kiapo kimevunjika, na ishara kwamba kimevunjika, ishara ni hii: anasikia kupiga kelele, kupiga kelele, hana mtoto kabisa. Hicho kiapo kela masuta pale, hicho kiapo kimevunjika, na ishara kwamba kimevunjika, ninakuamuru piga kelele, usiwepo tena kwenye tumbo. Yes. Hicho kifungo kitastahimili. Huyo binti ataolewa na atapata mtoto. Nasema ataolewa na atapata watoto. Ataolewa na atapata watoto. Nimesema ataolewa na atapata watoto. Na hilo agano limevunjika, na hicho kifungo na kiamuru kipige kelele, kisiwepo kwa mtu huyo. Fanya haraka, utastahimili. Lazima uondoke ndani ya mtu huyo. Watoto, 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 pata watoto, utapata watoto, utapata watoto, utapata watoto. Lile vazi haitakuzuia usipate watoto. Lile vazi, nasema lile vazi halitakuzuia usipate watoto. Yes, tayari wanasema basi tuamachia watoto wake, wanasema basi tuamachia watoto wake. Ukiwa umeinua mikono yako juu, inua tu mikono yako juu, inua tu mikono yako juu, inua mikono yako juu. Umeombea watoto, umefuta maagano, sawa. Nataka nikuombee wewe sasa, wewe, nataka nikuombee wewe. Ziitabalazea. Roho Mtakatifu anakwenda kudhihirisha vitu vyake sasa hivi, anakwenda kudhihirisha. Sikiliza, kuna watu wako hapa ni watumishi wa Mungu wakubwa sana, wakubwa mno. Nasikia nguvu ya kusogeza kwenda kwenye hatima uliyoiona. Ni waimbaji wakubwa sana, ni watumishi wakubwa sana. Nisikize vizuri, wakati nikisema hili neno, kuna nguvu utaisikia sio ya kawaida. Hiyo nguvu itakutoa gerezani. Kuna mtu ni mtumishi wa Mungu, lakini kile kipawa kimezuiliwa, kimefungwa. Yusufu alikuwa gerezani, lakini ana kipawa cha kutafasiri ndoto, lakini yupo gerezani. Kuna watu wako hapa kabisa kabisa, ndani yao wana neno la Bwana, ndani yao wana insurance ya kufanikiwa kabisa, ndani yao wana vitu vikubwa sana, lakini wamefungwa. Wakijiangalia wanajiona kama kabisa sio maisha yao, lakini aramasute pelia masuta palia sana. Lakini Bible inasema Yusufu alikuwa gerezani, lakini ana kipawa cha kutafasiri ndoto. Anaweza aende kwa mfalme akafanye kazi na mfalme, lakini yupo gerezani. Naona kuna watumishi wako hapa, ndani yao wana neno la Bwana kabisa, lakini kuna kifungo ndani yao. Tulia tu. Ni wakati wa Roho Mtakatifu na kazi yake. Yes. Ah, ya. Asante Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wa thamani, wa thamani, hudumia watu wako. Mvushe na yule mama, mvushe na yule mama, mvushe na yeye, mvushe na yeye. Anatamani afanye mambo Amewekewa ukuta. Ule ukuta unasema baba yako hakuwahi jenga nyumba kama hiyo, wewe mbona unajenga nyumba kama hiyo? Baba yako hakuwahi fanikiwa hivyo, mama yako hakuwahi kama hivyo, wewe mbona unaenda kama hivyo? Wanamzuia. Na iruhusu hiyo neema na nguvu sasa ianze kutembea mtu mmoja baada ya mwingine. Huo utumishi wake hautazuiliwa by force, by power. Right now, pokea. Pokea tena. Receive it. Pokea tena. Pokea tena. Ehe. Pokea tena. Pokea tena. Yeah. Ehe, tayari kuna mtu anaongezewa hatua nyingine. Kwenye biashara anaongezewa, kwenye kazi anaongezewa, kwenye uchumi anaongezewa, kwenye afya anaongezewa, kwenye utumishi wake anaongezewa. Uongezeka masata rapakaterebosa. Hey, mande gaba. Himiza, himiza. Himiza, himiza, himiza. Himiza, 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 himiza. Himiza, himiza, himiza. Wasaidieni watu, nasikia kama kimbunga. Kuna watu wanatoka mahali, wengine wanatoka porini, wanatoka kwenye ofisi, wanatoka mashambani, wanatoka milimani. Ninawaita njoo na nyota zenu, nawaita njoo na miguu yenu, nawaita njoo na kazi zenu, nawaita njoo na miguu yenu, nawaita njoo na huduma zenu. Shika na huduma zenu, huduma zenu, huduma za kinabii zilizoko ndani ya watu, huduma za uimbaji zilizoko ndani ya watu, kile kipawa, ile karama iliyo ndani ya mtu, ile karama ya kuona iliyo ndani ya mtu haitazuiliwa na inatoka. Hey, hey, hey. Mwele binti huyo rabasakata. Mungu anawapa ushuhuda wa fedha, ushuhuda wa fedha, ushuhuda wa fedha. Alafu cha kushangaza ndo zinaonekana kabisa. Angalia hizo pesa, wapate wasipate, aya waanze kuzihesabu. Hey, masute pela laina zeta pala. Ay, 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 ay. Anointing, fresh anointing, fresh anointing upon you. Zena mayako. Zione hizo. Wakati umefika. Wakati umefika. Wakati umefika. Wakati umefika. Ay, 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 ay. Inua mikono yako juu. Kuna kitu cha ajabu hapo. Sikia, kuna Roho wa Bwana timiza kwako upesi hivi karibuni. Sio miezi mingi, miezi michache sana. Anakitimiza kwako hivi karibuni, kinatimizwa upesi. Hivi karibuni kinatimizwa. Wengine utaona ishara. Utaona ishara. Roho Mtakatifu, muonyeshe mtu huyu. Muonyeshe mtu huyu. Mwingine anapiga vigelegele. Roho Mtakatifu, uletaye kifurushi kwa watoto wako. Itakapokuwa ni hivyo. Hivyo. Oh. Sikia hiyo. Lepa satayamande. Rapa zaprakadi sotapa. Te. Wa kwanza ni huyo. Angalia itakapokuwa kwa huyu mtu. Zoda balaketani. Angalia hiyo. Mwingine vigelegele. Wengine makofi. Roho Mtakatifu anamuonyesha mtu itakavyokuwa. Anamuonyesha mtu. Anamuonyesha mtu. Hey, anasaini mkataba huyo. Anasaini mkataba huyo. Anasaini mkataba huyo. Aha. Anasaini mkataba huyo. Kuna mtu anasaini mkataba tayari. Anasaini mkataba tayari. Anasaini mkataba huyo. Naamuru kiwe wazi machoni pake. Anasaini mkataba. Angalia huyu anasaini mkataba. Huyu anashangilia. Mwingine anapiga vigelegele. Hey, usimwangalie mtu. Roho Bwana analeta kifurushi hapa. Hey! Anointing, fresh anointing. Hey, halisi, halisia. Hey, mwingine anaota ndoto sahihi.
Mwingine anaota ndoto sahihi. Anaota ndoto sasa hivi. Anaota ndoto sasa hivi mwingine. Anaota ndoto sasa hivi mwingine. Mwingine anaandika, mwingine anapiga vigelegele. Mwingine ni baada ya miezi 3 ijayo. Mwingine ni baada ya miezi 6. Kuna hicho Mungu atafanya. Mungu atafanya hicho. Mwingine baada ya mwaka mmoja. Ongeza tena hiyo. Ongeza tena hiyo. Kuna watu wanasaini mkataba. Kuna watu wanaandika. Kuna watu wanapiga makofi. Kuna watu wanapiga makofi. Kuna watu wanaombea watu. Kuna watu wanapiga vigelegele. Kuna watu wanapiga vigelegele. Asante Roho wa Bwana. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho wa Bwana. Nakutangazia usione hizo. Receive it. Usifurahie hizo ulizoziona. Pokea roho ya furaha. Roho ya furaha. Kicheko cha ndani kifurahie kile.